Walimnyonga na wakahakikisha amefariki saa 12 ya asubuhi na nusu. Kwa hivyo wanajua ni wapi iko na wasituambie mambo mengine.
We have woken up to the very sad news on the passing on of Mukami Kimathi, the widow of Field Marshal Dedan Kimathi Wachiuri.
But the legacy of Dedan Kimathi and Mukami Kimathi must be institutionalized. I take this opportunity to ask our Almighty Lord to rest her soul in eternal peace.
Asubuhi ya Oktoba 31 mwaka 1920, kitu cha kustaajabisha kilitendeka. Hii ni mwaka 103 iliyopita. Ndiyo siku alizaliwa shujaa wa taifa Dedan Kimathi. Alizaliwa kwa nyumba ya matope kwenye kaunti ya Nyeri. Vitabu za historia vinaeleza na nikinukuu, "The heart was so smoky that the infant eyes were bloodshot for almost a week." Aliitanishwa na jina la babake Kimathi wa Wachiuri. Miaka kadhaa iliyopita, Kimathi akawa kiongozi wa kundi ambalo ilipinga sana utawala wa wakoloni. Alikuwa kati ya mashujaa watatu walioongoza vuguvugu la Mau Mau. Wengine ni pamoja na Musa Mwariama na pamoja na Muthoni Kiriama ambaye ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza kwenye vuguvugu la Mau Mau. Dedan Kimathi, kiongozi ambaye alimenyana na wanyama msituni kama vile chui. Kimathi alikuwa na lengo moja tu, kuvamia kambi la wakoloni, kikosi chake nacho kuvamia makamanda waliokuwa kwenye utawala. Lakini sasa tuzamie kwenye mada kuu, historia ya Mukami Kimathi. Mukami ndiye aliyekuwa mke wa hayati Dedan Kimathi. Mukami alimzalia watoto 10, wawili wakiwa wa kiume, wanane wa kike. Inafahamika kwamba Mukami licha ya kuwa mwanamke alizamia kwenye sekta tatu za vuguvugu la Mau Mau. Sekta ya kwanza ilikuwa kuwaajiri wanachama wapya. Mukami ndiye aliyekuwa na ratiba ya waliokuwa wakipiga densi ya kitamaduni ambayo ililenga sana vijana wadogo na kina mama. Lakini muda huo vijana walikuwa wamekita kambi kwenye maeneo ya msitu na kwenye kambi la wakoloni. Kina mama tu ndio waliokuwa wamepewa uhuru kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kikundi cha densi kilikuwa kinacheza densi za wimbo za mapenzi, lakini ndani yake ujumbe ulikuwa wa kisiasa na kutayarisha watu kwamba kuna vita kuu inakaribia. Sekta ya pili ilikuwa kiapo cha siri, ambapo wanachama walikula kiapo walipokuwa wakijiunga na vuguvugu la Mau Mau, hatua ambayo ilifanywa kwa siri zaidi. Sekta ya tatu na yenye hatari ilikuwa kuwapanga wapiganaji kila mmoja kwenye sekta yake. Sekta hii ndiyo ambayo pia ilikuwa inaongozwa na Dedan Kimathi. Sekta hii pia ilikuwa na kina mama walioshughulikia wapiganaji kwa kuwapa chakula na kadhalika. Kadri ya siku zilivyozidi kusonga, Kimathi naye akazidi kupanda kwenye ngazi za madaraka kama kiongozi, naye Mukami akawa msaidizi wake. Mukami aliishi vijijini, lakini mara kwa mara alienda kwenye msitu kuwasilisha ripoti alizokuwa akipokea kutoka kwa majasusi wake na pia kusambaza vyakula. Mukami ndiye kiongozi tu alikuwa anaruhusiwa kuingia kwenye mkutano wa Dedan Kimathi bila mwaliko, na ndiye peke yake alikuwa na ujasiri wa kumkosoa Dedan Kimathi, japo ni hatua iliyokuwa ikimghadhabisha sana, lakini alimpa sikio mkewe na kumsikiza kwa makini. Wanachama wa Mau Mau walimpenda sana Mukami Kimathi, walimuita the Wasp, yani small, fast and quick to sting. Kimathi alimsifu sana mkewe. Asubuhi ya mwaka 1957 Februari 18, kimya kilitanda siku hiyo. Dedan Kimathi alitelekezwa na kunyongwa kwenye jela la Kamiti Maximum Prison. Zama hizo, kabla ya kuuawa, mfungwa aliulizwa alichokuwa akitaka, na ombi la Dedan Kimathi ilikuwa kumwona mkewe. Mukami Kimathi aliwasili la lisaa 2 kabla ya kuuawa kwa mumeo. Mukami alipata nafasi ya kuzungumza na mumeo kwa siri, na Mukami alifikisha ujumbe wa mumeo kwa wanachama wa vuguvugu la Mau Mau, nikinukuu, "Sina shaka kwani najua wakoloni wanataka kuniua. Sijafanya kosa lolote. Kosa langu ni kulingana nao ni kwamba napigania Wakenya.
Kiongozi wa Mau Mau alisema.
Miaka sasa zimesonga huku wapiganiaji wa uhuru wakiaga baada ya mwingine. Waliobaki hususan sasa waliokuwa wakiongozwa na marehemu sasa Mukami Kimathi aliyekuwa mkeu wa Dedan Kimathi walizidi kuomba sana kuonyeshwa mabaki ya Dedan Kimathi ili wampe heshima yao ya mwisho. Hivi sasa amekwisha kutuacha. Mukami Kimathi ndiye aliyekuwa na sauti ya wapiganiaji wa uhuru walioaga na ambao wapo mpaka wa leo, lakini hivi sasa hayupo nasi tena. Swali ni je, sauti ya vigogo mashujaa wa uhuru itapashwa na nani?
Omba serikali ya Kenya angalau imsaidie, impatie zawadi ya mwisho, ni wamuoneshe pahali wabeberu serikali ya ukoloni ilizika baba yetu ambaye ndio bwana yake Dedan Kimathi Waciuri. Sasa kwa ile mateso walikula katika kwa vita, walisumbuka sana kutafuta freedom. And this freedom hata ingawa ilipatikana, masujaa ya uhuru hawakufaidika.
Wamfungue ili apewe heshima kwa niaba ya wanawake wengine, wanaume wengine waliofariki wakipigania huu uhuru.
Mola na ailaze mahali pema peponi shujaa wa Mau Mau Mukami Kimathi. Jina langu ni Ustadhi Mutugi.